Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mpenda kheri Muislamu mwenzangu, ni utaratibu ambao tumejiwekea kila siku ya Jumatano ama Alhamisi kufika ofisini kwa Sheikh Othman Maiko hapa Buguruni, nyuma ya kituo cha dada cha Rozana, kutupa kile ambacho kitaendelea siku ya Ijumaa. Tumeona takriban Ijumaa mbili hivi tuko tumefululiza katika msikiti wa Songea pale, na Ijumaa hii sijajua kama tutakuwa bado tuko pale Songea ama tutakuwa tumeenda sehemu gani. Mimi ni msimulizi Alhabib Sheikh Mungie, nyuma ya kamera yuko Faiz Sanjari na Khairi Mpinga Shari. Tuko ofisini hapa kwa Sheikh Othman. Naam Sheikh Othman, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mbili Ijumaa zilizopita tulikuwa tuko Masjidi Songea pale Machinga ama tunasema Shauri Moyo. Ijumaa hii watazamaji wanataka kujua tuko wapi?
Tutakuwa Lindi Kariakoo.
Mada
mahusiano ni mafiga matatu.
Mahusiano ni mafiga matatu. Kwa nini mahusiano ni mafiga matatu, Sheikh?
Kwa sababu sasa hivi katika dunia mahusiano yanasumbua sana. Kwa hiyo tutaka tukasaidia vijana wenzetu mahusiano ni nini, upendo ni kitu gani. Kwa hiyo tutaka tukazungumzie masala hayo tukayadadavue. Naam.
Umekuwa ukitembelea zaidi misikiti hii ya katikati, ingawa mara moja moja unakuwa unatoka misikiti ya nje. Inakuwaje hii kwamba wanakuita sana misikiti hii ya katikati, hususan eneo hili la Kariakoo? Niseme sio umelishika ama limekushika?
Nafikiri ni upenzi na ni mazoea. Kwa sababu wale maimamu wote ambao wako pale, kwanza mbali ya yote ni marafiki wa ndani. Tunatembeleana mbali ya mambo ya msikiti. Kwa hiyo hatuwezi kukaa muda mrefu bila kuonana. Kama pale Lindi Kariakoo ni wazee wangu wale, Mwananyamala, Mtambani wale wote marafiki zangu. Hivyo ndio inavyokuwa.
Naona mara tu baada ya kuhitimika kwa hotuba ya kwanza ile pale msikiti wa Songea, lakini hotuba ya pili msikiti ulianza kujaa mapema. Kabla hujapanda khatibu tayari watu washasimama, maana safu zilikuwa zimejaa. Nini wakitegemea wana Lindi pale Kariakoo?
Kwa kweli wategemee kufurahia na burudani. Hii njia tunaonasihiana inavutia wengi, inavutia. Kwa hiyo ndani ya ujumbe kuna burudani. Kwa hiyo wao wategemee kunusuru ndoa zao na kuwa makini katika masala kama hayo. Ndio.
Sheikh, kabla hatujahitimisha, takriban Ijumaa 4 ama 5 zilizopita nyuma tukiwa Masjidi Taqwa Mwananyamala, ulizungumzia amani, jinsi gani amani ambavyo labda inamkosesha mtu uhuru, lakini jinsi gani amani, na kwenye hii amani ambayo ulizungumzia ulitolea mfano hata wewe hapa kituoni kwako ulikuwa ni muhanga wa lile jambo. Takriban siku 10 wewe na vijana wako ama wewe na wafanyakazi wako mlikuwa mko ndani, lakini kuna tishio sasa hivi kwamba watu wanadai wanaweza wakaandamana tarehe 7. Upande wako Sheikh, hili unalizungumziaje?
La ilaha illallah. Utanisababisha sasa nibadilishe mada.
Naam.
Kwa sababu amani ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu kuliko maelezo. Na hili nilisahau, lakini mkinipa fursa nitalizungumzia hilo. Wewe utanichagulia.
Sheikh, mimi nadhani tuzungumzie hili amani kwa sababu tishio lililoko kutoka tarehe 3 kama sikosei, kuna siku kama 3 mbele yake watu wamepanga kuandamana dimana tarehe 7. Nadhani tukipiga hapa itakuwa vizuri zaidi. Twende Sheikh.
Na kwa kawaida hutuba za Ijumaa zinachukua matukio ya wiki. Kwa hiyo inshallah nitazungumzia amani katika maeneo makuu matano. Uislamu umehimiza binadamu yoyote kupewa amani maeneo makuu matano kwa lazima kabisa. Na hayo maeneo makuu matano ndio maisha. Na usipokuwa mdau wa amani unakuwa kinyume na Uislamu. So amani ni kitu kimoja muhimu sana. Naam.
Katika haya matano labda tugusie wala moja ama mawili hivi, ingawa umesema kwamba Uislamu unahimiza maeneo matano kuzungumzia amani, labda hapa kwenye hii amani ambayo unataka kuizungumzia katika mapito haya utakapopita maeneo matano, wala moja mawili tugusie kidogo.
Naweza kugusia hata yote hivi. Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika roho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yahillu limuslimin an yurawwi'a musliman, si halali kwa kila Muislamu, kwa Muislamu kumtishia tishia mwenzie, kumpa takhwifu, kwa sababu hofu inaumiza. Na katika mitihani mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja kujaribiwa mwanadamu, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi. Kwa hiyo wanaoleta hofu katika nchi na rapsha na tension, hawa wanaenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu umehimiza mtu kupewa amani katika moyo wake, bali mpaka mnyama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hata yule mnyama kama ataka kuchinjwa mchinjeni ni vizuri, hata kile kisu itakiwa kifichwe ili apate kupewa nini? Apate kupewa amani. Lakini jambo la pili, Uislamu umehimiza mtu kupewa amani katika viungo vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa asema, inna dimaakum, hakika damu zenu, mali zenu ni haramu kwenu nyinyi, ila antalqauna rabbikum. Kwa hiyo umetoa amani katika viungo. Ikikosekana amani, watu watapata athari katika miili yao, damu zitamwagika, na ni haramu kumwaga damu hasa ya Muislamu. Lakini pia Uislamu ukasisitiza kumpa mtu amani katika mali yake. Machafuko yanapotokea, watu wataiba, uharibifu, kutavunjwa kama tulivyoona Disemba 29, Oktoba 29.
Oktoba 29.
Lakini pia Uislamu umehimiza kumpa mtu amani katika heshima yake. Mtu hatakiwi kuvunjiwa heshima, yani mpaka cheo cha mtu kinatakiwa kipewe amani. Mpaka Mtume sasa anasema famanittaqa shubahati, atakayeogopa mfano mambo ya wasiwasi, hadithi inazungumzia mambo mengine, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Mtume anamdhamini asema atakuwa amekomboa dini yake na heshima yake. Heshima ni jambo kubwa. Zinapokosekana amani, heshima za watu zitavunjwa, mtu anaheshimiwa atapigwa hadharani, wanawake wanaheshimiwa watakashifiwa, watabakwa hadharani. Hili ni tatizo kubwa. Hijabu ilipokuja amri yake, Allah aliwaambia wanawake wajistiri, kadhalika yurafna, ili wapate kujulikanwa, kwa sababu zamani mtumwa ndo alikuwa anabakwa. Kwa hiyo ili mtu mpaka aseme ana hurra, mimi sio mtumwa, mpaka maelezo yakikolea shabakwa. Lakini wakivaa hijabu wataonekana hawa si watumwa, wako huru. Ina maana mtu kupewa amani katika heshima. Lakini pia Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika familia yake. We leo umetoka ulikotoka, umekuja hapa, huna wasiwasi, unajua umewaacha salama na utarudi salama. Na ukilala usiku unapofunga mlango pale, unataka amani katika familia. Lakini amani ikikosekana, familia zitakosa amani. Ilishawahi kutokea uchaguzi Zanzibar, watoto wakauliwa na watoto wanaathirika sana. Kwa hiyo tutazungumza amani katika mifumo hiyo. Naam.
Kwa kumalizia tu, salamu imehimiza amani, lakini tunaona pia katika sura Yasin katika ile aya inasema salamu kaula min rabbir rahim. Labda nini wito wako sasa kwa wale ambao wanatishia kutuvunjia amani?
Ni kwamba kwanza hii maiki yako ina logo inaitwa Naso.
Naam.
Ina maana kila kitu kina logo. Mimi logo ya ofisi yangu, logo yake hii hapa, nyota inaitwa Sunnati Saidalia. Hata hii laptop tulionunua hapa itakuwa ina logo, ina picha yake. Na Uislamu logo yake ni amani, na vipengele vingi kuanzia salamu, amani, amani, hilo ni kawaida. Kwa hiyo wito anayetaka Uislamu, Uislamu ni amani, amani ndio Uislamu.
Nikushukuru sana.
Asante Sheikh.
Na mtazamaji mpenda kheri, ni hutuba ya Ijumaa Sheikh amebadilisha hapa mara tu baada ya mimi kumuuliza kuhusu amani hii kufuatia baadhi ya mitandao kurusha klipu kwamba watu wataandamana Julai 7, watu wataandamana Julai 7. Masheikh kama hawa, madai kama hawa, kazi yao ni kuhamasisha amani iendelee kupatikana. Endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan hutuba siku ya Ijumaa Masjidi Lindi pale Kariakoo. Mimi ni msimulizi Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.